Nanili. Maana anapotoka huku mwenzie yuko mbele, mtu anataka apite jinsi ilivyo. Baada ya kuinama anaweza kainama. Nataka tengeneze majengo na anaenda kwa maana mtu anaweza kujenge. Tatizo. Mange.
E Mungu ngao yetu, uangalie, umtazame uso Kristo wako. E Mungu ngao yetu, uangalie, umtazame uso Kristo wako. Hakika siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku elfu. Hakika siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku elfu. Mungu wetu ngao yetu, uangalie, umtazame mwanao, tuhurumie.
Tuko watatu. Eh? Tuko watatu. Hamko watatu. Wengine kwa mwingine anapiga hiyo hivyo. Mwingine anapiga.
Ambaye tunaye hapa leo. Ninapenda Baba Askofu kukushukuru, lakini pia kukuomba kuwapa vijana hawa sakramenti ya kipaimara. Ni tukio la pekee na la kihistoria tunapokuwa pamoja nawe katika parokia yetu ya Ipinda. Lakini pia tuunganike na baadhi yao. Mmoja anamwombea mwanaye anayefanya mtihani kesho, Mungu amuongoze katika mitihani yake. Pia Eliza Kila namwombea marehemu mume wake Laurenti Mwaliagili. Na hivi basi, Baba Askofu, kwa nia ya watu wanaoomba nia zao hiyo na nia kuu ya kutoa sakramenti ya kipaimara na kuomba uwape kipaimara wanaipinda. Baba Askofu, karibu sana.
Ndugu zangu, hii ni Dominika ya 20 ya mwaka. Nimekuwa bahati pia ni tarehe 20 ya mwezi. Kwa hiyo katika Dominika hii tunapopata kipaimara, ukitaka tuishi maisha mazuri ya bila majuto, basi tuzienzi karama tunazopewa na Mungu. Tuzienzi karama tunazopewa na Mungu, basi katika karama za Mungu hakuna majuto.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Ombeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Mungu na atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake, njia yake ijulikane duniani, wokovu wake katikati ya mataifa yote. Watu wote na wakushukuru. Mungu atatubariki sisi. Miisho yote ya dunia itamcha yeye.
Rehema. Maana Mungu amewafunga wote pamoja katika kuasi ili awarehemu wote. Neno la Bwana.
Kwenye kazi hupumzika, kwenye joto huburudisho, ufutaji wa machozi.
Unabaki unahangaika na hicho. Huyu mama alikuwa imara. Uimara wake pia unaonekana shida ya mwingine kuifanya shida yake. Anamwambia Yesu, Bwana unirehemu. Ni kama yeye mwenyewe ndio mwenye shida. Bwana unirehemu. Ehe, shida yako, mwanangu ana shida. Shida ya mwingine ni shida yake. Huu ni uimara wa imani. Shida ya mwingine kuwa shida yako binafsi. Ni uimara wa imani. Huyu mama alikuwa imara. Alipigania uimara wa mwingine kwa nguvu zake zote. Alitukanwa, alijibiwa vibaya, lakini kwa ajili ya uimara wa mwingine anayemhusu. Mama huyu ni imara. Na hapa tunaposema mnaimarika, mnaimarika kiroho, kimwili peke yake mnaweza kuimarika. Si mnaenda kiwanjani tu mnacheza,